Bwana, karibu Kiswaga Media, tunakuambia hapa soka ni ulevi. Mimi ni sports commentator fundi kweli kweli, langu jina ni Saidi Sabini, niko na wachambuzi hodari kweli kweli hapa, niko na Chazi Mpunga, lakini pia niko na Winston Josia, na kwa hapo muda huu tunakuja kukujuza tu yatakwenda kujiri. Kubwa zaidi ni NBC Premier League, ligi kuu nchini Tanzania bara, na hapa tutaweza kutazama Dar es Salaam Young Africa watakuwa na mchezo mkubwa kwelikweli dhidi ya Singida Black Stars, na tutapata kusikia uchambuzi hapa na kitakachoenda kujiri, na utakumbuka Dar es Salaam Young Africa wanakabiliwa na baadhi ya majeruhi ya wachezaji wake wakubwa kwelikweli kama Dickson Job. Karibuni bwana kwenye dawati huru na soka ni ulevi hapa Kiswaga Media.
Asante sana Said.
Yeah, ndio.
Tutegemee mechi ya aina gani? Kwa sababu Singida Black Stars baada pia nao kuwa wamekosa baadhi ya nyota wao ambao wameondoka kwenye dirisha dogo la mwezi Januari, ni kama timu ambayo inaonekana kama imetetereka hivi, lakini pia walipata matokeo kwa mechi ambayo imepita. Je, Dar es Salaam Young Africa ataendeleza moto wake ule ule ambao ameishia mchezo uliopita baada ya kupata sare na Simba Sports Club, au utakuwa ni mchezo mwingine wa sare baada ya kuwa anakosa baadhi ya nyota wake? Tukianza na Winston.
Kwanza nigusie hapo maana umesema kwamba baada ya dirisha dogo ni kama wakawa wamesheki. No, sifikiri kama wameanza kusheki kabla ya wameanza kusheki labda baada ya dirisha dogo, hapana. Kabla ya dirisha dogo ulikuwa unaona tayari wamesheki. Yeah, nafikiri sababu utakuwa ushajua ni nini, kwa sababu utaangalia Singida Black Stars ambayo ilimaliza ilikuwa na Miguel Angel Gamondi. Inamaliza inaanza tena inaanza na Miguel Angel Gamondi, then anapewa transfer nyingine ya kwenda national team. Kwa hiyo utaona tayari hapo kuna tactical shift baada ya kutoka yeye anaenda David Ouma, maana yake tayari kitu kimebadilika. Walimu wawili ambao wanaamini katika falsafa mbili tofauti. Yeah, kwa hiyo hata mabadiliko ya kimbinu unaweza ukaona, lakini pamoja na hayo ni kwamba kila mwalimu huwa ana jicho lake kwa mchezaji husika, kwamba mimi kutokana na jinsi ninavyomuona au anaweza kanifaa kwenye kiungo, kwa jinsi ninavyomuona anaweza kanifaa katika eneo la midfield. Kwa hiyo kuna vitu hapo lazima vibadilike. Utaangalia hata kabla ya kwenda hata kwenye dirisha dogo hapa kuelekea Januari, tuna Singida alipoteza pia kwenye mchezo ulikuwa ni dhidi ya Tabora United, TR United, alipoteza kwa mabao 3. Lakini Backway pia kuna mchezo ambao alitoa sare, lakini kuna michezo ambayo mingi kwa kishinda anashinda kwa goli ya, na mchezo mwingine ambao akishinda anashinda kwa goli moja.
Anamungo alikuwa.
Yaani unaona kabisa ni ushindi ambao sio massive. Kwa hiyo kuna namna walisheki baada ya Miguel Gamondi kutoka kwenda national team, kwa namna hata majukumu yakawa yamebadilika. Lakini tofauti na hivyo kuna shida ambayo wanaipata, utaona hata mwalimu ambaye aliyopo David Ouma, kuna namna utaona hata selection yake ya kikosi kila siku ni wachezaji wengine tofauti, kitu ambacho kinaweza kukunyima hata wewe timu kuflow ama chemistry zaidi kiwanjani, kwamba kufahamiana jinsi ambavyo tunacheza. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kikaingia kwa Singida Black Stars.
Kwa hiyo tutegemea aina ya mchezo ambao Dar es Salaam Young Africa wataingia mazima kwenda kuchukua alama tatu.
Kwa hiyo Nafikiri kwa namna hiyo, kwa sababu kwa nini nasema hivi? Ukiangalia na nature ya historia, hata last season kwenye msimu ambao naamini Singida Black Stars mpaka wanafunzi kwenda kwenye kombe la shirikisho walikuwa ni bora, ukiachana timu tatu za juu walikuwa ni bora, walikuwa na wachezaji wengi wazuri. Lakini kwenye mchezo dhidi ya Young Africans wa kwanza, unaona kile ambacho waliweza kukifanya. Wale A-list player ambao naamini hawa wanaweza kukupa matokeo, waliwaacha nje kwenye ule mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ndio maana naweza kanisubutu na kuniambia kwamba yes, naona Young Africans wanaweza kupata point tatu kwenye mchezo. Lakini tofauti na hivyo, kuna mchezo hata ambao waliamua kung'ata meno kweli kweli, ambao ulikuwa ulifanyika Zanzibar. Musa Ndiaye, kuna kitu ambacho kilifanyika kule, ilikuwa vurugu sana, kiasi wachezaji wa Singida walikuwa wanafika zaidi mwilini kwenye miili ya wachezaji wa Young Africans, lakini bado alipoteza mchezo kwa goli la Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hata historical unaona bado Singida Black Stars kuna namna anakosa hizo muscles ama misuli zaidi ya kubato ya Young Africans. Kwa hiyo kwenye mchezo huu unamuona Young Africans akiingia miguu mitatu kabisa. Kwa sababu gani? Mchezo uliopita tayari ametoa sare. Mchezo huu anahitaji kufidia pointi mbili ambazo alizipoteza kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Kwa hiyo nitajaribu kumuona zaidi Pedro Gonçalves akijaribu zaidi kupush kuweza kupata matokeo, plus na nature ya Singida Black Stars jinsi ambavyo wanacheza hivi sasa. Wacheza mpira mgumu sana ambao kuna namna ukiangalia msimu uliopita na msimu huu bado huwaoni wakicheza ule mpira ambao ni simple, kwa maana simple football. Lakini kufungua zaidi nafasi na kufunga magoli mengi bado imekuwa ni tabu kwao. Ni mchezo tunafikiri kwa dhidi ya Mtibwa Sugar ndio ambao ameshinda goli 3. Lakini ukiniuliza kwa msimu mzima kuna mchezo upi ambao amefunga goli 3, nitajitahidi niwe makini zaidi kufuatilia kwenye makablasha ili nijue ni wapi ambapo walifunga goli 3. Kwa hiyo wamekuwa hivyo. Utajaribu kuangalia wale A-list player ambao walikuwepo leo hii hawapo.
Tunamzungumza tu Bada hayupo, utamzungumza Damaro Kamara hayupo, Chama hayupo, Khalid Aucho pia naye amestopishwa kwa muda miezi 3.
Yeah. Damaro, Chama, nasikia pia Aucho kuna issue. Yeah.
Kwa hiyo utaona takriban wachezaji wale wa muhimu nao pia hawapo. Lakini katika maeneo ya juu ambayo tunaamini ndo eneo ambalo litakupa wewe ushindi kwa maana ya attacking force ama attacking line, utaona Elvis Balanga pia naye bado amekuwa hana form nzuri mpaka sasa hivi goli 1. Horso Mwaku ndio hivyo na pia anaitafuta, hana hata magoli 4 kama sikosei kwenye ligi kuu.
Yeah. Singida Black Stars wako nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi.
Ndio, kwa bado na michezo michache.
Kwa hiyo inawezekana msimu wana mechi 11 sawa na Dar es Salaam Young Africa.
Ndio, lakini wana michezo michache kwa hawa wengine pia, kwa sababu hawa tunazungumza, ukitaka kutafuta wale watu wanaokaa kwenye nafasi 4 za juu, lazima Singida Black Stars utamuweka kwenye hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Kwa hiyo inawezekana Singida wakarejea na ile fomu ambayo wamemaliza msimu uliopita na kucheza michuano ya kimataifa. Inawezekana.
inawezekana kwa sababu gani? Nature ya wachezaji waliopo nao, lakini utaangalia wao kuna namna na msuli mkubwa zaidi wa kifedha.
Sio JKT wana step up kwenda kuchukua nafasi yao.
Yani ku compete ndio, kwa sababu si ni ligi hii tunasema ni marathon.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mna compete. Kwa hiyo nafasi tatu za juu nafikiri ni washajipambanua wanajulikana. Kwa hiyo nafasi 4 za juu nini, nafasi ya 4 na ya 5 hapo ndo tutafutana sasa JKT na yeye.
Yeah.
Lakini JKT ukumbuke ana michezo mingi kuliko Singida.
Yeah, yeah.
You never know kama Singida kama atashinda michezo yake iliyobaki, sasa atakuwa ame excel ni japo ambalo alikuwa ameachiwa na JKT.
Yeah. Charles, Young Africa dhidi ya Singida Black Stars.
Naam.
Kuna maneno mitano yanasema hawa ni ndugu, yani jamaa, watoto wa baba mmoja. Lakini kwa kwenda kwenye kiwanja ukitazama fomu ya Singida Black Stars na quality na ubora wa Dar es Salaam Young Africa kwenye NBC Premier League, unaona kuna nafasi ya Singida kupata alama moja kwenye kuelekea huu mchezo?
Kama maajabu ya mpira wa miguu yakitokea, inawezekana ikawa hivi, ila ukiangalia kwenye ile mizani kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars bado unaona, yani unatafakari kwamba inaweza katokea, lakini huoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ukiangalia kama Singida Black Stars wataingia na ile game approach kama iliyotokea visiwani Zanzibar msimu uliopita kwenye mechi ya Pacome Zouzoua chini ya Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi, itakuwa moja kati ya gemu nzuri sana, na napenda sana uwe mchezo uwe kama aina ile kwenye mchezo wa kesho.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini Young Africans kuna wachezaji ambao wanawamiss.
Yeah.
Mfano mzuri Pacome in out, Dickson Job ni miezi 2 nje, Clement Mzize miezi kadhaa naye nje kwa sababu surgery ameenda kufanya tena.
Dickson Job naye atakuwa Clement Mzize. Yeah.
So ukiangalia bado hata kwenye mizani Young Africans bado anaonekana ni favorite kwenye huu mchezo. Why? Kwa sababu ya kikosi kipana alichonacho.
Yeah.
Yeah, Dickson Job ana misi, si ndivyo? Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto yuko pale. Frank Assinki kwa Bena yuko pale, japokuwa wanasema ni mchezaji wa mkopo.
Yeah.
Mohamed Damaro Kamara yuko pale, nao wanasema ni mchezaji wa mkopo. Japo kwangu mimi haina shida sana kwa sababu Frank Assinki kupata nafasi kwa Yanga Afrika mbele ya Bakari Nondo Mwamnyeto, hata kama Dickson Job atakuwa na majeruhi, ni changamoto pia kutokana na fomu ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto anayo hivi sasa. Lakini upande wa Pacome Peodoh Zouzoua kuna Allan Okello yuko pale, kuna Maxi Mpia.
Nitaomba nikukatishe hapo kwa Allan Okello.
Yeah.
Ziko story mitaani zinasema kwamba Yanga sajili ambazo pia wamezifanya mwezi Januari, miongoni mwa signing ambayo watu wengi wamesema ni ya kawaida ilikuwa kwa Allan Okello, kwa mchezaji wa kawaida. Kwako wewe una matazamio gani?
Kwanza mimi Allan Okello namjua uwezo wake.
Yeah.
Mimi naamini katika uwezo wa mchezaji.
Yeah.
So huwezi kuwazuia watu kuongea, hasa mashabiki.
Wanasema utofauti wa Allan Okello na Dennis Nkane ni Kiingereza.
Kiingereza.
Yaani kuna mmoja anajua Kiingereza sana, lakini kiwango ni sawa.
Hivyo wajui kama Allan Okello ni international football player.
Ndo wanasema hivyo. Sasa nimekuchombeza kama mchambuzi ili waambie.
Ndio maana nikasema hivi. Ndio maana nikasema hivi, huwezi kuwazuia watu kuongea.
Yeah.
Mashabiki huwezi ukawazuia kuongea. Yaani kwenye kutambiana.
Lakini namba za Allan Okello mpaka muda watu haziwaridhishi.
Unajua, unaweza kusema namba za Allan Okello haziwalizishi kutokana kwanza usajili wake the way ulivyo trend.
Yeah. Yeah.
Nchi nzima ilikuwa inafuatilia hii saga ya Allan Okello.
Yeah.
Lakini the way ambavyo Allan uwezo wake, mimi sina mashaka na uwezo wa Allan Okello kwa sababu the way ambavyo ameperform akiwa na KCCA, nimeona Akiwa na timu ya taifa ya Uganda Chani nimeona, akiwa na Vipers nimeona.
Yeah. Yeah, akiwa na Vipers.
So ni mchezaji mzuri. Sema pressure ya hizi timu mbili, Simba na Yanga, always wana believe kwamba mchezaji ukija pale wewe ni proven player.
Lazima uje ulete matokeo.
Yani pale wewe, yani wana base kwenye result oriented na mchezaji ukisajiliwa pale ni proven player. So kwa mashabiki wa upande wa pili wanaelewa kabisa kwamba Allan Okello ni mchezaji wa aina gani. Lakini sasa kwenye kupeana muda katika soka letu la Tanzania imekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana. Kwa mfano, kuna wachezaji ambao hawakupewa muda lakini wakatoka hapa wakafanya nini? Wakaenda wakaonesha, si ndivyo?
Yeah, kama wakina Che Malone Fondoh, watu wengi waliwasema ni sio beki mzuri, lakini ameenda kule anawasha Morocco.
Uwezo umekwisha, lakini sasa hivi wameenda kule ni regular starter, si ndivyo? Boubacar Sall Barbarossa hapa ilikuwa inaonekana iko vipi, lakini JS Kabylie anazima.
Ameonekana kama kawaida anazima.
Kwa hiyo kwa Allan Okello naifananisha na ile situation ya Obrey Chola Chirwa. Unakumbuka kipindi kile lilitumika takriban milioni 200 2016 ile kumleta, maneno yakawa ni mengi sana, lakini alivyoanza kurise kila mtu akaanza kusema Chirwa, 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 na kuna kipindi paka ulikuwa unaanza kusema, yani unaanza kutaja moja kati ya wachezaji hatari wa Young Africans pamoja na Obrey Chola Chirwa. Ni kwa nini? Kutokana na performance yake ambayo imefanya nini, imekuja. Kwa hiyo kama Allan Okello sasa hivi yeye atajituliza na kuthibitisha ule uwezo wake mbele ya mashabiki ambao labda
So kile ambacho kilichomtokea Mohamed Doumbia, Mo Doumbia, artificial intelligence, akili mnembe, akili bandia, kinaweza kuja kikamtokea Allan Okello, kwa sababu pia naye usajili wake ulileta gumzo hivyo hivyo kusema kwamba ni mchezaji mzuri, tumemtoa huko, alikuwa anamtaka.
wanamdhihaki.
Auone kama hizi saga zitamtokea pia Allan Okello. Kwako Winston.
Unajua hii ni football, maana kuna namna unaweza kuangalia na unaweza kusema geographic location, kwa maana alipotoka na huku sasa hivi ni tofauti. Lakini utazungumzia issue pia ya nini, aina ya wachezaji watoka nao kule na huku. Huku bado wanacheza wachezaji ambao hawajazoeana nao kabisa, ndio first time wanacheza nao.
Sasa watu wanamwangalia Depu, mbona Depu katoa matokeo ya haraka na Depu ametokea Ulaya.
Kwa hiyo lazima kunakuwa na mabadiliko. Ndio. Sasa ndio maana nakwambia kuna yani wachezaji nao pia wanatofautiana. Kuna wale tunasema ni early adapter, mchezaji ambaye ana adapt mapema, na kuna mchezaji ambaye ndio nakwambia sasa, ndio sisi tupo hapa tunafafanua.
Sasa je, kwa mazingira ambayo tuko soka la Tanzania, mashabiki wanaelewa haya?
Yeah, watu tusikilize kwanza na sisi mawazo yetu. Yeah, kuna wale wachezaji ambao tunasema ni early adapter, kwamba ana adapt mapema. Alafu kuna wachezaji ambao tunasema ni late adapter, wanachelewa kuadapt. Stephane Aziz Ki anakuja hapa msimu wake wa kwanza akiwa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast.
Ivory Coast, yeah.
Unaona kile ambacho alivyokuwa na struggle, anakuja msimu wake wa kwanza alifunga goli 9, nafikiri goli ambazo alizipata ni nyakati za jioni jioni ndo akafikisha goli 9. Lakini nyakati ambazo anapewa nafasi zaidi ulikuwa unaona ni kwamba Faisal Salum ni mchezaji bora kuliko yeye kwa wakati zile. Umeshanipata?
Sahihi.
Then msimu wake wa pili sasa, baada ya kuzoea mazingira, kuzoeana na watu ambao yupo nao, ukaona anaanza kudeliver. Kwa hiyo hiyo inatokea pia hata kwa wachezaji. Yeah, kwa hiyo cha msingi ni nini? Mchezaji mwenyewe sasa hapa mind kwamba mimi tayari ile saikolojia ya mchezaji kwamba yes, kwa kuwa msimu huu sija deliver, nilikuwa najaribu kujipa muda kutokana na mazingira tofauti, wachezaji wenyewe nijue sifa zao, namna ya kucheza nao, then msimu ujao nahakikisha nifanye zaidi na zaidi.
Saikolojia ya mchezaji,
Kwa hiyo inabaki yeye mwenyewe sasa akilini kwamba yes, I have to change, nataka nibadilike, niendane na rhythm ya timu. Young Africans ni timu kubwa ambayo ina demand matokeo. Ukizungumza Vipers inaweza kuwa na pressure moja ya timu kubwa Uganda, lakini pressure yake ni sana Young Africans hapana.
kwa maana ya fan base nje, pressure ya
Lini ya fan base ndio. Lini Vipers umemwona labda kwa mashindano ya kimataifa? Ni muda mrefu sana, nafikiri 2021 wakachezea.
na hata wakienda sio kwamba kwa ushindani huo
Sio ushindani, lakini leo Young Africans hata akitoa sare unaona ni top kill inakuwa ni kubwa zaidi, yani kama ni Azifa ni Mende ndio ameangusha kabati.
kelele.
Sio, umenipata? Kwa hiyo hizo pia zipo. Kwa hiyo kwa Okello nafikiri anatakiwa ku step up. Anatakiwa ku step up, anatakiwa ajue kabisa kwamba hapa ni za timu yenye pressure. Kwa hiyo natakiwa nifanye zaidi na zaidi kwamba timu ina demand vitu vikubwa. Kwa hiyo unapotakiwa nipewe nafasi, natakiwa ni show up. Nafikiri ndio kitu ambacho kinaweza kikamsaidia.
Sawa, Azam Football Club na baada ya sare dhidi ya Pamba, utakumbuka Faisal Salum Feila Sufi miongoni mwa viungo bora kwelikweli wazawa Zanzibar Finest alipata kadi nyekundu. Mchezo unaofuata Azam Football Club wao watakuwa pia na mchezo mgumu kwelikweli, watakuwa wanacheza dhidi ya Tanzania Prison.
Ndio. Yeah.
Je, Azam wajela jela, Azam hii tunayoiona hii ya Ibenge inaweza kuondoka na ushindi kwenye huu mchezo na kumaliza kwenye nafasi tatu za juu.
Kwa jela jela.
Tuwe na matarajio hayo.
Kwenye kumaliza nafasi tatu za juu, Azam FC garanti hiyo nawapatia.
Kwenye kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prison, ugenini Mbeya hiyo.
Kwenye kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons Ugenini, kwangu mimi ni 51 for 41, 49.
Kwa 49.
Yeah. Kwa sababu Azam FC moja kati ya wachezaji ambao wametoa mchango mkubwa sana msimu huu ndani ya Azam FC pamoja na Faisal Sufi. Huwezi kumwacha Idi Selemani Nado ambaye ana magoli 5, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kama formation au ile mifumo ya Jean Florent Ibenge imemzunguka zaidi Faisal Salum Abdallah Faisal Sufi. Na ukiangalia Tanzania Prisons wamefukuza mwalimu aliyepita Otieno. Na kuna uwezekano Shadrack Nsajigwa Fuso Mlemele akachukua ile nafasi.
Legend.
Sasa ukiangalia kuna sauti mpya ambayo inahitajika dressing room. Wachezaji labda wanahitaji kusikia sauti ambayo inaweza ikawapa mamlaka mapya ndani ya kiwanja kwamba nenda kafanye hivi, nenda kafanye hivi, nenda kafanye vile, nenda kafanye vile. Lakini huwezi kuwaondolea heshima yao Azam kama favorite kwenye huu mchezo. Japo michezo mingi sana ya viwanja vya mikoani Azam FC imekuwa ikiwapa changamoto kubwa sana kuondoka na alama tatu muhimu. Last season waliwafunga Tanzania Prisons mabao 2-0. Lusajo Mwaikenda pamoja na Nasoro Saadun. The way ambavyo waliweza kushinda pale uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Lakini sasa hivi wanakwenda tena na kocha mwingine. Msimu uliopita alikuwa na Rachid Taoussi, lakini sasa hivi wako na Jean Florent Ibenge. Performance nzuri ya Jean Vita Kamanga, GFT Kitambala Bola, Idi Suleimani Ali Nado, wanacheza vizuri kusema ukweli. Himid Mao Mkami Ninja katikati mwa kiwanja, the way ambavyo wanatoa ile huduma nzuri kweli kweli. Lusajo Mwaikenda fomu ya msimu uliopita bado anazidi kuendelea nayo, anazidi kumpa challenge bwana mdogo Nathanael Chilambo kwamba ili upate nafasi kwenye hili eneo lazima upambane kweli kweli. Japo ninaona rotation ambayo anaifanya mwalimu Jean Florent Ibenge ni kufanya wachezaji wa Azam FC wazoeane kwa uharaka zaidi, kwamba hata fulani asipokuwepo wewe utacheza na utashaini vile vile. Iko ni kitu ambacho nimeona mwalimu Jean Florent Ibenge amefanya nini? Amekitengeneza. So kwa yupo umeona Kamanga yuko pale, GFT Kitambala Bola yuko pale, Idi Suleiman Nado anafunga. Sasa kwenye mashaka yangu kwenye mchezo wa kesho, kumradhi, moja kati ya wachezaji ambao wana create nafasi nyingi sana, creator Paul Keria hayupo kwenye mchezo wa kesho, ambaye ni Faisal Salum. Sio lazima afunge, lakini kwa asilimia kubwa yatafanya nini? Atahakikisha nafasi zinapatikana either kwa pre-assist au kwa assist pia hata na kufunga. Sasa wanamisi ile huduma ya mchezaji huyu. Sasa je, tutegemee? Kwangu mimi ukiniuliza ni vipi, nitakwenda na magoli mawili kwenye mchezo wa kesho, kwamba inawezekana Azam akashinda kwenye mchezo wa kesho magoli mawili na kuendelea, au ikaanzia sare ya mabao 1-1 au moja akashinda 2-1. Ila wote ninaona kwamba kuna magoli mawili yanatokea hapo na kuendelea.
E bwana, hii ni Kiswaga Media, tuko tunagusia NBC Premier League na kama ilivyo kawaida, Dar es Salaam Young Africa, timu ya wananchi, Kiarabu unaweza kuita Omdurman, lakini pia JKT wako nafasi ya pili, Yanga akiwa kule kileleni, Simba Sports Club nafasi ya tatu. Kwa kuelekea mrejeo wa mzunguko huu, pia utapata kusikia hapa hapa uchambuzi wa michezo ambayo inafuata. Simba Sports Club wao watarejea kiwanjani Machi 11, watakuwa na mchezo. Kwa yote tutapata kusikia hapa uchambuzi. Hii ni Kiswaga Media, mimi ni sports commentator fundi kweli kweli. Langu jina ni Saidi Sabini, nilikuwa na wachambuzi hodari kweli kweli mahiri ambao wamejazia nyama na details kibao. Huku niko na Winston Josia, lakini huku nipo na Charles Mpunga. Endelea kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram akaunti za kwetu Kiswaga Media, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube akaunti ya kwetu Kiswaga Media. Mpaka wakati mwingine nikwambie asante sana. Soka ni ulevi, Kiswaga Media.